Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kwanza kabisa nipitishe ujumbe. Serikali imeweza kuanzisha mchakato wa kuwatishia wana YouTubers wote nchini. Wako na mipango ya kufunga YouTube but hawawezi. Hii ni YouTube ya Marekani, si ya Kenya. Ingekuwa ni ya Kenya, ingekuwa imefungwa mara moja. Vile vile kuna mchakato wa kwanza kuwatishia YouTubers. So ladies and gentlemen, mkipata sijaweza kuweka video siku nzima, mwanze kupiga kamsa. Hii serikali unajua inatusakanya. Only because tunawaambia ukweli yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Kwa hivyo wanaona ni kana kwamba tunawatishia. Nambari yangu mnaijua hapo. Mkiona sijaweka video piga tu direct WhatsApp. Mnanielewa? Anyway, karibu tusonge mbele. Kuna kitu ambacho nimeweza kukiona kwenye mitandao ya kijamii nikaona tuzungumze. Let me tell you, by the way, according to my analysis, I'm talking the reality. According to my analysis, 99.9% of Kenyans are against the government of national unity between Raila Odinga and William Ruto. These Kenyans, according to my analysis, wanasema kwamba ni heri Raila angeendelea kusalia muungano wa Azimio, apige serikali msasa. Vile vile aache William Ruto na serikali yake yaanguke pwa, jinsi ambavyo ilikuwa imeanza kuanguka, na wala sio kuenda kumuokoa. Mnanielewa mpaka hapo? Mbona nimeweza kuleta hayo mazungumzo? Kuna huyu mwanahabari mwenye anaitwa Cyprian Is Nyakundi ameweza kupost hivi, ladies and gentlemen, alafu ninataka nikutume. Kama unataka kuamini kile ambacho nazungumza, ninataka niweze kukutuma. Enda upande wa Facebook katika akaunti ya Cyprian Is Nyakundi, ama upande wa Twitter katika akaunti ya Cyprian Is Nyakundi, uangalie post ambaye ameweza kupost. Unajua Cyprian ni mtu mwenye yuko na sources, intelligence, information. Akaweza kutuambia hivi: Raila Odinga and the former Nigeria President Olusegun Obasanjo are currently at the Radisson Blu Hotel drafting a coalition agreement with President Ruto's government. Yani, in short, Cyprian Is Nyakundi anatueleza hivi: vijana wa Gen Z mmekuwa mkiandamana mkitaka mabadiliko yaweze kufanyika katika taifa letu la Kenya, mabadiliko ambayo yatasaidia ukuaji wa taifa letu. Lakini now opposition leader, former Nigeria President Olusegun Obasanjo and the Ruto's administration are together in a certain hotel drafting a coalition agreement. Wanaunda agreements ama makubaliano ya serikali ya mseto. Kumbuka kwamba Wakenya wote walikuwa wana complain kwamba hii serikali ya Bwana Ruto tangia mwanzo haikuwa imejumulisha Wakenya wote. So William Ruto baada ya kuweza kudissolve cabinet secretaries akasema kwamba anataka kuunda serikali ya mseto, serikali ya Wakenya wote. And now Mr. Ruto and Raila Odinga and Olusegun Obasanjo are said that they are in a certain hotel Nairobi drafting a coalition agreement. Makubaliano. Wewe utachukua viti fulani, wewe ndio utakuwa unasimamia mahali fulani, wewe usimamie mahali fulani. Sasa nikisha kutuma ukienda mpaka hapo, angalia comments, Angalia comments zote zenye ziko hapo, ndipo utaamini kile ambacho nakizungumzia. 99.9% they are against Raila's and the Ruto's and the Olesegun National Unity Coalition Agreement. Unanielewa? Eh? Nikishaangalia comments mbili tatu hapa hivi watu wanasema hivi, they are just in business. Unasikia? Yaani wanatuambia hivi eti kwamba wanasiasa wanakuja pamoja kuweza kupiga biashara, sio kuweza kutetea maslahi ya Wakenya. Mwingine akasema kwamba Gen Z's are waiting them to finish so that they can renew their agitation through all social forums and ground forces. Wanasema kwamba wanangojea makubaliano hayo yaishe, then kutoka hapo Gen Z's will renew their protest. Then comment za mwisho inasema hivi, Raila will not save Ruto. As a matter of fact, the protest will be more intense. Hiyo anaeleza kwamba unaona huu mkutano ambao wako sasa hivi eti kwamba wanaunda agreement ya National Unity Coalition, hawataweza kuenda mbali. Raila ataingia kwa serikali, and by the way, let me tell you, Raila ataingia kwa serikali, ndio, hatujakataa na tayari yako kwa serikali, but trust me ladies and gentlemen, omba sana mwezi wa pili mwaka ujao 2025 ashinde kiti cha African Union. Omba sana. Asiposhinda kile kiti, hapo ndipo mwisho wake na William Ruto utakuwa umeisha, na Raila Odinga now will renew his campaigns towards 2027 presidential election. Trust me, and take this to the nearest bank or save this video for future use. Raila Odinga akishindwa African Union chairmanship, watakosana na serikali na aanze kampeni zake za 2027, na Raila atakuwa kwa ballot akishindwa. But ladies and gentlemen, why is 99.9% of Kenyans against this mkutano wa Raila Odinga, Olusegun Obasanjo pamoja na serikali? Number one, the Gen Zs and Kenyans are saying like this. Maandamano ya vijana wa Gen Z hayakukuwa ya serikali ya handshake, wala serikali ya national unity, wala serikali ya dialogue, wala maandamano yao yalikuwa ya kutaka kuweza kustawisha Kenya, utumizi mbaya wa pesa uweze kuisha ili Wakenya waweze kupata huduma bora. Vilevile vijana hawa wanasema hivi, hawataki serikali ya coalition. They do not need a coalition government to stop one abductions. Hawataki serikali ya mseto ili kuweza kumaliza mambo na utekaji nyara. Hawataki serikali ya mseto kuweza kumaliza police brutality. Nanielewa? Hawataki serikali ya mseto ili serikali ambayo iko mamlakani iweze kufuata sheria. Hawataki serikali ya mseto ili serikali iache matumizi mabaya ya hela ambazo tunatolewa kama wananchi. But what they need, number one, they need reforms and implementations of what they asked. Wanataka mabadiliko, reforms, mabadiliko pamoja na utekelezwaji wa yale ambayo waliweza kutaka. Walitaka corruption iweze kuisha, mambo na ukabila uweze kuisha, Wakenya wote waweze kukuja pamoja. Waliweza kutaka wale wabunge ambao wanahusika kwenye corruption waweze kufutwa kazi, waachishwe kazi, tuweze kurudi kwenye uchaguzi. But They did not call for national unity government. They finished like saying like this: by Raila Odinga joining the government will not help William Ruto, but instead it will fuel the anti-Ruto campaign. Mimi nimekwisha ripoti yale ambayo nimeona hapa, wala sio mambo yangu ambayo nimeweza kuyapika. What is your take, ladies and gentlemen, on that meeting of William Ruto, Raila Odinga, Olusegun Obasanjo? Je, unaunga mkono serikali ya National Coalition Government ama wewe unapingana nayo? Do we need a national coalition government to end abductions, to end corruption, to end wastage of resources? What is your take? God bless you. Let's meet to the next video. This is Mr. Eagle 8.